Mambo vipi? Habari za Tanzania, habari za East Africa. Linus M. Patrick hapa wa Kids Generation. Bana, leo nitaka nizungumze kitu kimoja. Ratiba. Yaani kuna watu kwenye ya maisha yeye huwa hana ratiba. Anasema anamshukuru Mungu kumekucha, hapa ndo najipanga. Ndugu yangu, umelala toka jana usiku mpaka leo asubuhi, hujui unaenda kufanya kitu gani? Na watu waliofanikiwa duniani, wale ambao ni matajiri wakubwa au wanaofanikiwa, wanaenda na muda. Yaani uweze kuniambia wewe unalala, unaamka, hujui unaenda kufanya kitu gani siku inayofuata. Na hii ni mpaka kwa watoto. Yaani mtoto asubuhi hajui shuleni anaenda ana ratiba gani shuleni, atasoma masomo gani, au kuna kitu gani, yeye analala na anaamka tu. Kwa hiyo watoto tabia hizo wanazilisi kutoka kwetu. Kwa inabidi kabla ya kulala wote, familia nzima, baba, mama, mjue kesho mnaenda kufanya kitu gani. Mama anajua Mungu atakavyotuamsha salama, tunajua kabisa sio ushaomba na una imani, lazima uamke salama kwa nguvu zake, kwa sababu kile kitu naye kipanga. Uume na kila kitu. Kwa uweka ratiba. Yaani mambo ya kuamka kama una bashiri au unatabiri nitafanya hiki, nitafanya hiki. Ni ngumu sana, hatutaweza kufika. Linus M. Patrick, nasubiri comment yako. Mimi ratiba yangu leo ni kuzunguka mtaani huko. Natafuta maoni ya watu kuhusu sheria ya mwaka 1971 inayohusu mtoto kuolewa. Inasema binti inabidi aolewe akiwa na miaka 15 na wakati mdao anakuwa shule. Sasa hiyo maana yake itakuwaje? Naenda mtaani, mimi ndio ratiba yangu ya leo.